Nyinyi mnaidhirishia umma wa Tanzania kwamba vijana wa Kisarawe sio goigoi, tunapenda maendeleo na tuko tayari kubadilika na kufanya kazi hapa, kazi tu. Kwa sababu sisi kama viongozi vijana, mimi naamini jukumu letu ni kusaidia kuinua vijana wenzetu. Tukishindwa kutengeneza fursa kwa ajili ya vijana, hata Mheshimiwa Rais atatushangaa. Sasa kuna faida gani ya kuwa na vijana viongozi vijana? Kwa sababu akiweka viongozi vijana anaamini tunaelewa changamoto za vijana wenzetu, na kwamba baada ya kuelewa zile changamoto kwa nafasi zetu tutaweza kusaidia kuibua fursa na kuhamasisha vijana kukamata zile fursa na kusonga mbele. Ni sisi nia kama viongozi wenu ni kuona vijana wanachakarika. Vijana wanaweza kutumia rasilimali ambazo ziko kwenye nchi yao kuibua fursa mbalimbali na kujitengenezea maisha, kuinua vipato vyenu, na muwe kweli watu wa kutegemewa na jamii yenu, wazazi wenu na taifa lenu. Tusipokubali kubadilika, ubaya wa kukataa kubadilika ni kwamba whether unabadilika au habadiliki, maisha na yanaendelea. Si kuna watu wamesoma na wameendelea, na kuna watu ambao hawakusoma. Wale ambao hawakusoma, kwani shule iliacha kufundisha watu? Kama ulikuwa nyumbani mko wawili, wewe ukaamua kwenda shule kusoma, yule hakusoma. Kwa maana yule aliacha, aliyebaki nyumbani hajasoma, shule ilifungwa kwa ajili yake. Maisha hayawezi kusimama kwa sababu wewe umekataa kuchukua fursa. Watakuja watu wengine kule mbali, watakuja hapa, watatajirika hapa, na nyinyi mtabaki, yani mnashuhudia. Mnashuhudia ukuu wa Mungu unapotendeka kwa wengine. Alafu baadaye mnaanza kulalamika, sasa sisi tulikuwa wapi? Mlikuwa wapi vipi? Kwa hiyo vijana jamani, vijana, taifa linawategemea ninyi, na nyinyi ni lazima muoneshe kwamba taifa linastahili kuwategemea kwa kuchukua nafasi mbalimbali, kujifunza, kuchukua fursa na kuzitendea haki. Sasa wote mliokuja leo, mje wote kesho, kesho kutwa, mpaka siku ya mwisho. Na mniamini, mkimaliza haya mafunzo hamtakuwa kama mlivyoingia leo hii.
Kwa hiyo tuna imani kabisa mafunzo haya yatakapokamilika, kwanza mtaweza kuziona fursa mbalimbali, kwa hiyo mtaweza kuwa wajasiriamali, lakini mbali na hapo mtaweza kuanzisha mazao mbalimbali ya utalii kutokana na mazingira mliopo, kwa sababu utalii pia unafatana na mazingira. Hapa mna misitu, mna bwawa na sehemu zingine za mambo ya utalii wa mila na desturi. Kwa hiyo hizo zote ni fursa kwenu. Kwa hiyo kutokana na mafunzo haya yatawafanya nyinyi muweze kuziona hizo fursa. Lakini pia swala la utoaji wa huduma bora, ameongea dada yangu Anna hapa kwamba hata katika walimu hawa watawafundisha pia kutabasamu, kwa sababu hatuwezi tukakubali mtalii anaondoka alafu anakumbuka nimemwacha yule mwongoza watalii ana stress. Hatutakubali. Lazima akiondoka awe na furaha na atamani kurudi tena kutokana na ule uzoefu ambao utampa. Kwa hiyo katika vipengele vyote hivyo wataalamu wetu wataweza kuwapitisha katika maeneo hayo mbalimbali kuhakikisha mkitoka hapa mnakuwa na ujuzi huo. Lakini ni nini tunakitegemea sasa kutoka kwenu mkishapata mafunzo haya? Tunategemea nyinyi wenyewe muweze kujiendeleza, muweze kuanzisha biashara mbalimbali, kwa mtajiongezea kipato. Lakini sio hilo tu, mtaweza kufanya utalii Kisarawe kuwa ni utalii unaovutia. Kwa hiyo mtaweza kuongeza idadi ya watalii. Lakini sio hilo tu, wengine mtabahatika sana kuanzisha biashara ambazo zitakuwa ni kubwa, zitaajiri watu wengine. Kwa hiyo pia mnaweza mkailetea serikali pato kwa sababu mtatoa kodi na kuna faida nyingi sana.
Katika harakati za kuendelea kuboresha utalii wilaya ya Kisarawe, mafunzo ya tour guide au local tour guide ni ya muhimu sana kuhakikisha kwamba Huduma zetu tunazotoa kwa wageni wanaoingia na kutoka wilaya ya Kisarawe zinakuwa bora, lakini tukiwa na kauli ile mbiu kwamba mfanye mtalii arudi tena Kisarawe. Kwa hiyo hayo hatuwezi kuyafanya pasipo kujiandaa kimafunzo, na mafunzo ndo kila kitu. Mafunzo yataondoa ile hali ya ukawaida na tutatoa kweli social service ambazo zina viwango vya juu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za utalii. Sasa tuko kwenye mafunzo leo, yameanza rasmi, yamefunguliwa, lakini tutakuwa hapa kwa muda wa siku 5. Lakini ndani ya mafunzo hayo tutakuwa na mafunzo kwa vitendo, ambayo hayo mafunzo kwa vitendo yatafanyika sehemu mbalimbali zenye vivutio vya utalii. Kwa hiyo mbali ya kukaa darasani, vijana hawa bado watapata fursa ya kuona vivutio vya utalii, lakini watakutana na watu ambao ni wataalamu wa kuongoza watu, kuongoza wageni, ambao watawaonesha namna gani unaweza ukamuhendo mgeni ukiwa naye huko katika eneo la field. Kwa hiyo sisi siku ya leo kwetu tunaongeza credit na ubora wa vijana wa Kisarawe ili kwamba wawe bora katika utoaji wa huduma za utalii katika maeneo mbalimbali.
Kiukweli hii fursa ya mafunzo kwa sisi vijana inatusaidia. Fursa ya mafunzo kwa sisi vijana itatusaidia sana kwa sababu kwanza inatupa uelewa kuhusiana na vitu gani au vivutio gani ambavyo vinapatikana katika wilaya yetu. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jokate Mwegelo kwa kutuletea hii fursa vijana, kwa sababu ametukuta katika uhitaji na pia tunahitaji kujifunza ili tujue ni vitu gani ambavyo vinatuzunguka au ni fursa gani ambazo za kiutalii tulizonazo wilayani kwetu.
Vijana wenzangu wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, kwa kweli najaribu kuambia waichukulie hii kama ni fursa kwao, kwa sababu fursa inavyokuja kama hivi inahitaji vijana kama wenyewe wajaribu kujua ni kwa namna gani wanaweza wakafanya kujiboresha zaidi, na hususan labda kuvifahamu vivutio. Kitu cha kwanza, unavyofahamu vivutio, manake hata anapokuja mtalii awe wa nje au hapa hapa Tanzania, manake una uwezo wa kuzungumza kitu chochote kuhusiana na vile vivutio ambavyo vipo kwenye halmashauri. Kwa hiyo unaweza ukajitengenezea kipato chako binafsi kwa kutoa tu yale maelekezo, kwa kuwaongoza wale ambao wanakuja kwa ajili ya kuja kupata ule utalii, na wewe ukawa tayari umeshapata angalau kiasi chochote cha pesa ambacho kinaweza kama kinakukwamua kiuchumi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.